Basi check katika line nyingine.
Na bila shaka tutamalizana pia na Ntibazonkiza eh?
Tuna taarifa kuhusiana na wala tusipoteze muda, tuiangalie taarifa hiyo ya Ntibazonkiza ambaye amewasili, ametua jana usiku eh?
Na. Ndio. Yeah. Kiza Saido ametua jana usiku na mhamasishaji Nugaz Antonio wa klabu ya Yanga, afisa wa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz ana mengi ya kueleza kuhusiana na Ntibazonkiza.
Lengo la hawa kuja, wanatamani kuona wachezaji wao ambao wamesajiliwa, wanatamani kuona wale ambao wanafika na wao wanakuwa katika historia ya kuingia kwa wale mchezaji anapokuwa anawasili. Kwa hiyo inawapa wao hamasa, ari, furaha na ndio utengamano mzuri kabisa wa kisports, na hii ndio what we call a proper linear promotion. Hivi vitu haviji tu kwa bahati mbaya, yani vinakuwa created na watu smart ambao wanafanya jambo kwa mtiririko, kwa sababu sisi tumeambia bwana tunapokea. Kama tusingesema tunapokea wasingekuja, wangekuwa hawajui. Kwa hiyo fikisha salamu kwa wakati husika na watu watazipokea. Wana Yanga ni wasikivu, wana Yanga ni wenye upendo, wana Yanga ni watu ambao yani kiukweli ndo wabeba furaha yao wenyewe. Na huyu ni mmoja kati ya star ambaye naamini kwa kadari yake Mwenyezi Mungu anakuja kuitengeneza Tanzania na anakuja kuiwakilisha Young Africans katika mtiririko wa kipekee. Inanipa furaha kuona mashabiki, wapenzi na wanachama wanapiga selfie, wanapiga nini. We enjoy. That's what we call football industry.
Aha, kawasili jana.
Ya ametua
Atakuwa ndio, labda nikuulize Nasri Alfani, ndio atakuwa wanasema nini, ndio dawa ya Yanga, suluhisho eneo la ushambulizi, maanake dawa sasa imepatikana.
suluhisho eneo la no. Ndio.
Huwezi kusema kwamba mchezaji mmoja ndo ataenda kumaliza matatizo ya timu nzima, lakini unaweza kuona kwamba kuna kitu moja kwa moja ataenda kukiongeza ndani ya Young Africans. Kama watampata Ntibazonkiza ambaye mimi nimemfuatilia, nilikuwa naangalia hapa
Wewe umemfuatilia, umemuonaje wewe kama wewe,
nimeangalia takwimu zake kwenye transfer market.
zinaonekanaje?
Kwanza ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo mzuri wa kufunga, lakini ana uwezo wa kuassist. Japokuwa anatokea pembeni. Unajua saa nyingine unaweza ukawa na mchezaji ambaye anatokea pembeni lakini bado akakupa creativity vile vile. Sio mchezaji ambaye anacheza katikati kwamba ndio anaweza kukuletea creativity. Saa nyingine mchezaji anaweza akawa anatokea pembeni lakini bado akawa na uwezo wa kuassist vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kuonekana kwamba anaenda kuwaongezea magoli Yanga, lakini vile vile ana uwezo mzuri wa kutengeneza magoli. Kama watampata Ntibazonkiza huyo ambaye mimi nimeona takwimu zake, basi moja kwa moja anaenda kuwaongezea ubora kwenye eneo la ushambuliaji Yanga.
Na kiuhalisia tu takwimu zake za hivi karibuni katika michezo mitatu ambayo amecheza, tunakumbuka katika mechi ya kirafiki na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars alifunga goli moja, na mechi ya ugenini dhidi ya Mauritania alifunga goli moja, na mechi ya kwanza ya ugenini, mechi ya marudiano alifunga goli mbili.
Amefunga goli mbili.
Kwa hiyo katika michezo mitatu ameweka kambani goli nne. Huyu ni kambani goli
Michezo mitatu kaweka katika kamba.
Goli nne.
nne na amefunga pia kwa free kick. Hii ni ishara tosha kabisa Jojobu huyu jamaa ana kitu.
Katika nne free kick mbili.
Ndio.
Inaonyesha ni dead ball specialist.
Ndio, ndio.
Ni mtaalamu wa mipira iliyokufa. Lakini kulingana na takwimu ambazo nazungumza hapa, tunazungumzia takwimu fupi tu ya mechi tatu za mwisho akiwa amefunga mara nne na sio striker, ni kiungo mshambuliaji.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani analeta mchango au impact yake katika mchezo ikoje. Lakini hiyo ni akiwa na Burundi, akiwa na Yanga bado hatujajua itakuwaje.
Ndio, ndio.
Pia ukiangalia profile yake ni anaonekana mtu mwenye experience ambaye kashacheza sehemu, kashacheza Ulaya tuseme. Kacheza Ufaransa, kacheza Uturuki, kwa anaonekana na experience ya kutosha. Ukiongea na Warundi wenyewe unaona namna gani wanavyomregard kwamba ni mchezaji ambaye ana talent ya hali ya juu sana. Kwa Burundi wanamkubali kwa kiasi kikubwa mno.
Kwa kipindi cha miaka 15 hajawahi kutokea mchezaji kama, kwa mujibu wa watu wa Burundi huko.
Nilikuwa nawasiliana na yule msemaji wa chama cha soka cha Burundi ambaye mara ya mwisho tulikuwa naye hapa Maulid, anaitwa Ramadhan. Anakuambia kwa takriban miaka 15 nadhani Burundi hajapata mchezaji mwenye talent ya Saido.
Ndio, ndio.
Na pia nimezungumza na baadhi ya makocha pia wanamzungumzia hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo ni namna ambavyo Burundi wanamzungumzia kwa namna ambavyo wao wanamfahamu. Profile yake na kwa inajieleza na takwimu zake za mechi tatu zilizopita iko vizuri.
Ndio.
Lakini namna gani atakuja kuperform Yanga, hicho ndio kitu ambacho Kinabaki kuwa kitendawili. Unajua siku zote usajili unakuwa ni kama kamari, eh? Mchezaji anaweza akaja mkiwa na matarajio makubwa na pengine isitokee kama inavyotakiwa, na lakini mwingine anaweza akaja bila matarajio yoyote na akawa ndo mchezaji mwenye manufaa makubwa zaidi. Kwa hiyo usajili muda mwingine ni kama substitution.
No.
Unafanya lakini hujui ni nini kitaenda kukulipa.
Gambling.
Unafanya kwa matarajio. Kwa hiyo naamini Yanga wamemchukua Saido kwa matarajio kwamba ataenda kutoa mchango mkubwa ndani ya klabu ya Yanga kulingana na ubora aliokuwa nao. Lakini sasa yeye Saido naye anakuja huku akiwa na matarajio kwamba ataisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa kulingana na uwezo aliokuwa nao. Ila nini kitakuja kutokea, hicho ndio kitu ambacho hatuwezi kukibashiri wala kukitabiri. Lakini kikubwa ni kubaki na matarajio kulingana na rekodi zake na historia yake aliyokuwa nayo huko.
No. No.
Maana kuna mawili, anaweza akaja soka hapa ikamkataa.
Of course alikuja hapa Juma Balinya akiwa top scorer Uganda, lakini hakumaliza hata msimu akaondoka.
Ikamkataa tena.
Akatepeta.
Yes, ukiangalia
Lakini alipewa muda. Mimi Juma Balinya bana wangempa muda.
ndo nasema sasa hivyo vitu vinatokea.
Hakupewa muda. Ndio.
Kuna mchezaji alikuja naye alikuwa anapokelewa vizuri, mtu kama Laudit Mavugo ndani ya Simba alikuwa anachukuliwa, alipokelewa vizuri sana na alikuwa anachukuliwa kama mpaka wakampa jina la King, na nani, kwa maana ya kwamba
Ya, Mavugo ndio. Ndio, ndio. Ya, usajili wake ulichukua karibu miaka miwili, anatajwa tu, anatajwa tu.
ulikuwa na matarajio mengi sana, lakini mwisho wa siku haikuonekana impact yake ndani ya Simba.
Ndio. Ndio.
Na ni wachache sana leo hii ukiwauliza watakupa mambo mazuri kuhusiana na Mavugo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambacho hujui kitakujaje. Sidhani kama Tambwe alikuja na maneno mengi sana, lakini ni mtu ambaye ukizungumza kwa Simba wanaelewa Tambwe ni nani, kwa Yanga Tambwe ni nani.
Tambwe ni nani?
Yes.
Kuja mtambo wa mabao ulikuwa.
Yeah, na alikuja, sidhani kama alikuja na fujo nyingi.
Au yule nani aliondoka, yule nani aliondoka huyo wa Yanga alikuwa mshambuliaji wao, mfungaji.
Kiza.
Hapana.
No, Makambo.
Ngoma. Sio.
Makambo.
Yeah,
Makambo.
Kuja na tambo nyingi.
hakuja na tambo nyingi.
Ndio mzee wa kuwajaza. Yule ni mshambuliaji kweli kweli.
Lakini kwa namna alivyoondoka,
Wale wachezaji wanaokuja bila kuwa na tambo nyingi, historia inaonyesha kwamba wanakuja vizuri.
Kitenge, nikuulize swali tu kwa ufupi. Yupo hivi sasa Yakuba pamoja na Sapong. Amepita Makambo pamoja na Tambwe.
Na Tambwe.
Kuna ambaye mpaka sasa amevaa viatu vyao.
unajua kuna kitu kimoja mimi nilikuwa, kuna siku moja nilikuwa najadili kitu.
Wacha mzee ajibu bana.
Bana, viatu vimekuwa vizito vile.
Kuna
Unapoutaja mkoa wa Shinyanga basi.
bado hawajachagua ni mfumo gani. Wamepokea ushauri ambao itabidi wauchakate, na umesikia ripoti na page ina kurasa 400 ambazo kamati itabidi ipitie iangalie vipaumbele ni vipi, then vile vipaumbele vitapelekwa kwa wanachama, ambapo wanachama nao watapata kuelewa na kuchangia ya kwao. Ya msingi yataendelea kuongezwa katika ripoti ili ripoti ikae sawa, na hii ndio ilikuwa hatua yao ya kwanza na ya muhimu zaidi, ambayo pia katika mkataba wao wamezungumza kwa Msola kwamba walihitaji iwe ndani ya mwaka huu, kwa sababu process nzima ya mabadiliko mpaka kutimia ni miaka 3. Kwa hii hatua ya awali nadhani mpaka sasa hivi inakwenda vizuri au imekwenda vizuri.
Ndio, ndio.
Bado kupelekwa kwa wananchi na wananchi watoe mrejesho wao, I mean wanachama watoe mrejesho wao, then mambo mengine yataendelea kutokea hapo.
Ndio.
Kwa hiyo procedure kubwa ilikuwa hapo, alafu pia kutokea hapo nini kinafuata ndio kitu ambacho watu wanakuwa na
Na unajua Kitenge, wakati mwingine sauti kama hivyo ikisikika, baadhi pia kuweza kuchambua kile ambacho mwenyekiti amezungumza ni changamoto. Mimi kuna vichache ambavyo nimevinukuu katika mazungumzo ya mwenyekiti, na haya ni yale ambayo aliyazungumza jana kwamba tuna vipaumbele viwili kwenye rasimu yetu ya mfumo wa mabadiliko.
Ndio.
Ndio lile swali ambalo umemuuliza Jojobu na ongezea nyama. Kutakuwa na management imara ili kuwa na taasisi bora, lakini pia wanachama wetu hatutawaacha nyuma. Wao kitaalamu wanatambulika kama fans engagement ambao wanatambulika rasmi na mfumo.
fans engagement.
Nadhani hapo tunakwenda vizuri hapo. Lakini pia kitu kingine kwamba mfumo huu unakwenda kuirudisha club kwa wanachama wao, ndio watakuwa wamiliki halali wa klabu, na baada ya mfumo kukamilika ni wahakikishie tu watu wote, sio tu Tanzania bali Afrika nzima watakuja kwetu kujifunza.
Sawa.
Kitu kingine cha tatu nimalizie, nilichokipenda pia, tutaishirikisha serikali katika hatua zote kwa kufuata miongozo ya katiba ya nchi, hata tukitakiwa kwenda Baraza la Taifa la Michezo BMT na Tume ya Ushindani FCC. Hizo process zote zitafuata. Maanake sio ngoma imefika pap, Alafu goma tena linarudi pa. Mtume, nimeeleweka hapo.
Sawa. Alex Mgongola ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo.
Hiyo kamati.